Yesu na Mungu ni mwokozi wa maisha yangu. Ukiona nimeamka, ukiona nimelala, ukiona nimekula kikaenda tumboni, ukiona nimetembea nikafika salama nikarudi, ukiona nimesoma nikafaulu, basi ujue ni Mungu amefanya hayo yote. Nilipewa neno lenye kichwa kinachosema umoja katika mwili wa Kristo. Sasa kwa hizi dakika chache zilizopo, twende nalo tu haraka haraka. Nitaelezea kuhusu umoja katika mwili wa Kristo, alafu nitagusa kidogo kuhusu agano. Sitamaliza, lakini nitagusa kidogo kwa kadri Roho Mtakatifu ambavyo atakuwa ametuongoza. Na neno la Mungu linatoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 17 mstari ni wa 11 hadi wa 20 naenda mpaka 21 pale. Nisome kwa msaada wa Bwana. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uliwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwako pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo aliyepotea ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio ulimwengu kama mimi nisivyo ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao sio ulimwengu kama mimi nisivyo ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lako. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Amen. Amen. Umoja katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo twende pamoja. Mimi ni mwanafunzi wa neno la Mungu. Kwa hiyo pale ambapo mtaona nina mapungufu kidogo, ninyi ni wazazi wangu na mtanisaidia. Na nashukuru nimesikia mwenyekiti hapa akiuliza habari za birthday ya wiki hizi zilizopita. Mimi mpaka mwezi wa 11 na tarehe yangu ikifika pale nitakuja na mimi tutakata keki hapa. Amen. Neno umoja, umoja. Umoja katika mwili wa Kristo. Nikajiuliza tu kwamba umoja ni nini? Kasema umoja ni hali ya vitu au watu kushikamana au kuungana au kuwepo katika tabia moja au kuwepo katika mtazamo au kuwepo katika muonekano mmoja. Huo ndio umoja. Yaani ni hali ya vitu ambavyo, hali ya vitu kuwepo katika muonekano mmoja au katika kuwepo katika usawa mmoja au kuwepo katika, kama ni watu sasa wawe katika mtazamo mmoja. Huo ni umoja. Ukiona matofali yameunganishwa mpaka yakaja yakaungana yote, ujue yamekuwa na umoja yenye mtazamo mmoja wa kutoa hili jengo sasa tulioko hapa. Yasingekuwa na umoja sasa, maana yake tusingekuwa na hili jengo. Kwa hiyo mtazamo wa haya matofali yalivyokuwa yanaunganishwa hivi, maana yake yalikuwa yanawekwa kuwa na umoja ili tupate jengo moja. Bwana Yesu atusaidie. Au ni mtazamo kuwepo mahali hapa kwenye New Life in Christ, maana yake tuna mtazamo mmoja kwa sababu Mungu ndio mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo tunakuja mahali hapa kwa sababu tunampa muda wetu, tunampa akili zetu, tunampa maisha yetu, tunampa kila kitu. Kwa hiyo maana yake tulipo hapa ndani wote tuna mtazamo mmoja. Bwana Yesu atusaidie. Au tuna tabia moja. Tabia yetu ni ipi? Kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, kutoa shuhuda kama nilivyoona hapa, kujifunza neno la Mungu. Tuna tabia moja, maana yake tuko pamoja na tuna umoja. Bwana Yesu atusaidie. Umoja ni sheria ya kimbingu kabisa. Mungu anaposema manake wote wawe na umoja, manake si kwamba tu anawaambia wanadamu wawe na umoja, no. Manake umoja ulianzia kwanza mbinguni, alafu na sisi ndio tuje kuwa na umoja. Kama sasa umoja usingekuwepo mbinguni, maana yake na sisi tusingekuwa na umoja, no. Maana yake Mungu anaanzisha kwanza umoja mbinguni, alafu na sisi tuwe na umoja. Mstari wa 11 anasemaje? Anasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Maanake kule juu mbinguni wana umoja kwanza, alafu na sisi tunatakiwa tuwe na umoja. Bwana Yesu atusaidie. Sasa umoja ndani ya mwili wa Kristo unakupatia ulinzi.
Kwa kila kitu cha maisha yako, na huwezi kutoka nje ya kundi hilo. Yaani ukiwa na umoja, sasa naomba umoja ambao niuzungumzie uwe ni umoja wa mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni mimi, ni hekalu la Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Alafu sasa umoja wangu mimi na nani? Na Kristo. Umoja wako wewe na nani? Na Kristo. Kwa hiyo naomba nizungumze sana sana katika suala hilo. Kwa hiyo unapokuwa na umoja kwenye mwili wa Kristo, maanake una umoja mimi na Mungu au mimi na Kristo tuna umoja, maanake utakaa katika ulinzi wake muda wote. Kuna mtu hajanielewa. Nasema hivi, yani maanake unapokuwa na Yesu, unapokubali Yesu kuongozana naye, mimi na Yesu mtazamo wetu ni mmoja, mimi na Yesu lengo letu ni moja, mimi na Yesu tabia yetu ni moja, mimi na Yesu letu ni moja, na tutaungana kuwa pamoja. Maanake mimi na yeye tutakuwa pamoja na tutakuwa na umoja ndani yake. Bwana Yesu atusaidie. Sasa unapokuwa ndani ya umoja wa mwili wa Kristo, mwili wako sasa, wewe ambao mwili wako ni hekalu la Kristo, unapokuwa na umoja, maana yake ni kwamba wewe na Yesu mna tabia moja, mna mtazamo mmoja, mna msimamo mmoja. Kwa hiyo wewe na yeye ni kitu kimoja. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hakikisha hekalu lako au hakikisha mwili wako una umoja wa wewe mwenyewe na yeye. Ndicho ninachokizungumzia kwa siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie. Mstari wa 12 na 15 anasemaje? Nimesema ukiwa na umoja na Yesu utakuwa una ulinzi. Utazungukwa tu na ulinzi wewe kwenye maisha yako. Utakuwa unaogopa chochote. Mstari wa 12 anasema, nilipokuwepo pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana mpotevu, ili andiko litimie. Niliwalinda, hakuna mmoja aliyepotea. Mstari wa 15, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Maanake unapokuwa na umoja na Yesu, Yesu hatotaka maanake upotee, ile biashara yako ife, wale watoto wako wapotee, yule mume wako aondoke, au yule mke wako aondoke, au ile kazi yako itetereke. No, anasema sio ili wapotee. Unapokuwa na umoja na yeye ni ili awalinde, awaweke kwenye kitu kimoja. Oh, boy, kuna mtu hajanielewa. Yaani nasema hivi, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Maanake mwovu shetani ataingiza chochote kwenye maisha yako, kwenye ile hekalu lako. Sasa shetani ataniingilia kwa namna moja au nyingine. Tumesikia ushuhuda wa baba yetu pale kuhusu yule mtumishi. Maanake yule shetani alikuwa anaingia kwa yule mtumishi, maanake alikuwa anataka amtoe kwenye nafasi ambayo alikuwa nao ya utumishi, ili amuondoe sasa, kwa sababu anaona kuna umoja wa yeye na Yesu. Sasa anaingia mwovu ili akutoe kwenye ile nafasi ambayo ulioko. Sasa Yesu anasemaje? Unapokuwa na umoja na mimi, mwili wako unapokuwa na umoja na mimi, maanake shetani hatakutoa kwenye nafasi yako, ila unapokuwa na umoja na mimi nitakulinda, alafu utabaki kwenye nafasi. Oh, wait. Okay, tuendelee hivi. Ukiwa ndani ya umoja wa Kristo unatengwa, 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 unatakaswa. Maana ya kutengwa ni kutakasa, unakuwa mtu wa tofauti. Hata kiwango cha baraka zako zinakuwa ni tofauti kwa kuwa tayari umeshatengwa au umeshatakaswa. Hem, tuone hiyo mstari ni ipi? Hem, tuone pale kwenye ule mstari wa 17 anasemaje? Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma ulimwenguni. Kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili nao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lako. Unapomwamini Yesu, maana yake unatengeneza connection, unatengeneza umoja wa wewe na Yesu. Maana yake unapomwamini Yesu, unapokuwa na umoja na Yesu, sasa Yesu anapata nafasi ya kuingia kwako. Yesu akishapata nafasi ya kuingia kwako, maana yake umeshatengeneza umoja wa wewe na Yesu. Alafu ukishatengeneza umoja wa wewe na Yesu, maana yake ni kwamba anakutenga, anakutakasa, anasema watakase na ile kweli. Maana yake unapokuwa na umoja na Yesu, kuna kweli ambayo neno lake litakutenga, litakutakasa wewe na Yesu. Level zako zitakuwa ni za tofauti. Yaani unapotakaswa na Yesu, huwezi ukafanana na wale watu wasiomwamini Yesu. Huwezi. Level zako zinakuwa ni za tofauti. Kuna vitu tu unakaa kwenye maisha unasema yani hichi kitu kimetokea kama zali tu, kama zali, hamnaga zali kwa Mungu. No, ni level ya ile baraka au ya neema ambayo unaipata baada ya kuwepo na umoja na Mungu. Mungu anaga zali. Hana zali. Yaani ukisema ni zali, maana yake ni kitu ambacho Mungu alikuwa hawezi kukifanya, alafu akakifanya. No, anaga zali. Kuna mtu ukikaa naye unasikia anakuambia, yani nilikuwa sitoboi eti. Yaani ni kama tu, yani ni kama sijui, yani ni kama sijui, ni kama ni ana nakosa hata neno la kusema. Kuna watu wanasema ni kama zali. Unajua kusema ni kama zali maana yake ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wa Mungu. No. Kwa nini unafanikiwa kwenye kitu unachokifanya? Ni kwa sababu uliweka umoja na Yesu, alafu Na Yesu anasema watakase, kuwatakasa, kutakasa kitu ni kukiondoa ondoa yale mauchafu chafu, alafu anakutenga na kuweka pembeni. Akishakuweka pembeni, anakuweka kwenye kundi lake, mnakuwa na umoja. Alafu mambo level za baraka anazokuwa anakufanyia wewe ni tofauti na za watu wengine. Kwa hiyo Mungu anazali no, anakuwekea baraka ambazo wewe ulikuwa hujategemea kwamba utazipata, lakini kwa sababu ya umoja wako na yeye. Bwana Yesu atusaidie. Nikaweka point moja hapa nikasema usipate shida ya kujitambulisha mbele za watu. Siku hizi kuna watumishi ambao wanatumia njia za ovyo ovyo, unasikia huko duniani sasa. Njia za ovyo ovyo kutangaza, wanatumia vitu vya ajabu ajabu. Sasa sitaki kuvisema, naamini kila mtu anafahamu. Lakini Mungu anaweza kutambulisha mtu mwenye umoja na yeye. Nasema hivi, usijichoshe sana, usijichoshe sana. Mimi niko hivi eti, mimi niko hivi eti, mimi niko hivi eti. Mungu anamtoaga mtu wake yeye peke yake. Mstari wa 21 anasemaje? Anasema hivi, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndio uliyenituma. Sio ili mimi nipate kwenda kuwaonyesha ulimwengu kwamba Mungu ndo amenituma eti kwenu. No, ulimwengu wao wenyewe ndo watasadiki kwamba Mungu ndo amenituma kwa sababu nimetengwa nikatakaswa. Nasema hivi, yani unapokuwa na umoja wa wewe na Yesu, wewe na Yesu, wewe na Yesu, maana yake unakuwa ni mtu wa tofauti kidogo. Sio tofauti kidogo, nimechapia. Tofauti sana. Yaani maana yake level yako haitafanana tena na ya wale ambao hawamwamini Yesu, sababu tayari una umoja na yeye. Naomba nikimbie kidogo. Ili uwe na umoja na Mungu. Sasa hapa ndo naingia kwenye kitu kingine cha agano. Naamini huwezi ukawa na umoja na Mungu bila kuwa na agano na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Hauwezi ukaweka umoja na chochote bila kuwa na agano nacho. Lazima uwe na agano kwanza na Mungu, au uwe na agano na Yesu, alafu ndo uwe na umoja na Yesu. Sasa siwezi kumaliza hichi kipande cha agano. Nilipata nafasi ya kufundisha juzi ibadani. Ibada iliyopita ilikuwa ni ibada ya vijana. Ilikuwa ina kichwa kinachosema bidii ya kanisa mafanikio, bidii ya kijana mafanikio ya kanisa. Hiyo nilifundisha, lakini Jumapili iliyopita pia nilipata nafasi, ilikuwa ni maombi ya familia, nikafundisha neno la agano. Nikamwambia hakuna chochote ambacho utakifanya wewe na Mungu, wewe na Yesu na Roho Mtakatifu. Hakuna chochote utakachokifanya na mtu yoyote yule bila kuwa na agano. Unapoingia kwenye ndoa sasa, kwa walio na ndoa, unapoingia kwenye ndoa, wewe na mke wako, wewe na mume wako, mnaingia kwanza agano kwamba nitakuwa na wewe leo, kesho, kesho kutwa, mpaka itakapofika milele. Niliwatania tu watu kanisani nikamwambia hivi, milele ndio inayokutenganisha na mwenzi wako. Najua watu hapa watatenganishwa na milele tu. Amen. Amen. Hapo hamjanielewa kidogo, watu wachana hapo, bora hata hamjanielewa kidogo hapo. Nasema huwezi ukawa na umoja na Mungu bila kuwa na agano naye. Huwezi. Lazima kwanza uwe na agano na Mungu, alafu ndio uwe na umoja na Mungu. Kwa hiyo ingewezekana nikaanza kufundisha kwanza agano, alafu ndio uwe na umoja na Mungu, lakini sio mbaya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Agano ni ndoa. Agano ni ndoa. Agano ni kama ndoa niseme. Agano ni makubaliano. Ni makubaliano ya wewe na Mungu au ya wewe na shetani. Ni agano. Ukiona mtu anakunywa pombe kila siku, kila siku yuko na pombe, yuko na pombe, hatoki, ana agano nayo kwamba sasa wewe pombe, nimekuchagua uwe wangu wa maisha na wa milele, nitakuwa na wewe leo, kesho, kesho kutwa, mpaka itakapofika na wewe milele. Kwa hiyo sitakuacha. Ni agano. Ndio maana leo anaenda, kesho anaenda, kesho kutwa anaenda, kesho kutwa anaenda, ni agano. Kwa hiyo yeye na pombe wana umoja kwa sababu tayari wana agano. Ukiona unakuja hapa kila siku kumtumikia Mungu hapa, jua wewe na Mungu mna agano. Na si tu mna agano, mna umoja. Okay, twende. Twende chap chap.
Mungu hafanyi kazi na watu ambao hana agano nao. Hafanyi kazi na watu ambao hana agano nao. Lazima uwe kwanza na agano na Mungu ndio ufanye naye kazi. Alikuwa na agano na Ibrahim, alimwapia Ibrahim kwamba alikuwa na agano na Daudi, wazao wako nitawafanya imara milele. Alikuwa na agano na Ibrahim, alikuwa na agano na watu wengi kwenye Biblia. Mungu hafanyi kazi na watu ambao hana agano nao. Hafanyi kazi na watu ambao hana agano nao. Alifanya agano na Daudi. Zaburi ya 89 mstari wa 3 mpaka 4. Fundisha tu kidogo hapo, najua sitomaliza. Kwa hiyo tuende tu kidogo kwa jinsi ambavyo tutapata hiyo nafasi. Zaburi ya 89 3 mpaka 4. Anasema, nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu, wazao wako nitawafanya imara milele, nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. Maana yake Mungu alifanya kwanza agano na Daudi, alafu ndo akaanza kutumika na Daudi. Asingetumika na Daudi kama hakuwa na agano naye. Asingetumika na Daudi kama hakuwa na umoja naye. Maana yake alifanya kwanza agano na yeye, wakatengeneza umoja. Tutengeneze urafiki mimi na Mungu, tutengeneze urafiki sasa ndio hilo agano. Wewe na Mungu tunakuwa na agano, tunakuwa na umoja. Alafu baada ya hapo unatumika na Mungu. Kwa hiyo mwili wa Kristo lazima ndani yako wewe na Kristo muwe mna agano. Bila agano huwezi ukatumika na Mungu, sababu unakuwa unatumika bila sababu. Mamangu ni mzee wa kanisa kanisani pale. Ile siku nafundisha nikamwambia, wewe kwenye hiyo miaka yako ya uzee wa kanisa sasa hivi nafikiri ana mwaka wa pili au wa tatu. Nikamwambia kila siku kazi yako tu itakuwa ni kubeba kile chombo cha sadaka na kupeleka madhabahuni na kurudisha, kupeleka na kurudisha, au kuzunguka kutafutia watu bahasha au kufanya nini kama huna agano na Mungu. Lakini kama una agano na Mungu, maana yake ndani ya ile miezi, ndani ya ile miaka 8 ambayo wewe ni mzee wa kanisa, kule nyumbani umeacha kazi, umeacha watoto, umeacha baba, umeacha familia, umeacha kila kitu kule nyumbani, alafu ukasema nakuja kutumika kanisani. Sasa fanya hivi, weka agano la mimi na Mungu, nakuja kuwa mzee wa kanisa, sawa, nitakutumikia ndani ya hii 8 years. Baada ya kukutumikia kule nyumbani nimeacha yale mambo niliyoyaacha, sasa nitengenezee yale mambo na mimi nakuja kukutumikia. Hilo ni agano. Nikamwambia kama huna agano la hivyo, utakuwa tu kazi yako ni kubeba chombo cha sadaka, kuzunguka vitongojini na nini, Mungu afanye chochote. Baada ya miaka 8 unakuta kila kitu kiko vile vile, kwa sababu you have no covenant na Mungu. Mpaka kwanza uwe na agano ndio utumike, hata kama hutaki. Nikamwambia siku hizi watoto tunasemwa vijana sana. Kweli tunapitia changamoto, ni ukweli. Na siku hizi dunia yetu ni tofauti sana na dunia ya kina baba yetu ya zamani kidogo. Dunia yetu ni ya tofauti sana. Sisi tuko duniani kidogo, ni ya tofauti kidogo. Kwa changamoto ni nyingi. Na siku hizi vijana tunasema vijana wamekuwa hivi, vijana wamekuwa vile, vijana wamekuwa hivi, vijana wamekuwa vile, vijana wamekuwa hivi, vijana wamekuwa vile. Lakini mnavyotusema sisi vijana, wakati mnatuleta duniani, mlikuwa na agano gani la sisi na Mungu? Kule Meru baba yangu Mzee Ndekirwa, kuna kitu niliwaambia kanisani pale, kuna kitu kinaitwa uru. Wale wanaoishi kule Meru wanafahamu uru. Mimi nimezaliwa Meru, nimekulia Meru, maisha yangu yote ni Meru. Mbona mimi nimekuwa Meru sasa. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa uru. Uru ni mtoto akizaliwa ile nafikiri mama analetewa, si ndio? Wanakuja kumsalimia na nini. Nikawauliza nini faida ya ile uru? Nikamwambia mimi sikatazi na siwezi nikakataza. Sina nguvu hata ya kukataza uru kwamba isiwepo. Lakini kwa nini ukumbuke kufanya uru alafu usikumbuke kuweka agano la mtoto wako na Mungu? Nikamwambia kama uru itakusababisha wewe usiweke agano na mtoto wako na Mungu, iache. Ni kitu ambacho kimewekwa mpango mkakati wa kukutoa wewe kwenye kumweka mtoto wako agano na Mungu. Nikamwambia ifanye kama unaona ni sahihi, lakini kumbuka kuweka agano la huyo mtoto wako unayemleta duniani na Mungu. Weka umoja wa mtoto wako na Mungu. Kama unakumbuka kufanya uru, kumbuka kuweka na agano. Wameru, Bwana Yesu atusaidie. Nikamwambia umoja na Mungu, umoja na Kristo, umoja wa mwili wa Kristo. Maana yake agano. Sasa unapoweka agano na Mungu, anakufanyia na miujiza ambayo hujawahi kuionaga kwenye maisha yako. Siku hizi watu wanakimbilia na mahali sitapataja. Na mimi niko Njiro, hatuishi hapo. Basi yaishi. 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 Kwa hiyo nikamwambia siku hizi kuna watu wanakimbilia Sana kila mahali wanaenda miujiza, twende kule miujiza, twende yule mtumishi yule. Ngoja nikuonyeshe muujiza mmoja wa nani. Fungua Mwanzo 26. Mwanzo 26:12, kuonyeshe agano linavyoleta miujiza. So mpaka ukimbilie wapi? Wewe kafanye kazi uone kama upate miujiza. Mwanzo 26:12. Kuonyeshe kitu pale. Nasemaje? Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Vipimo 100 kwa kimoja maana yake nini? Yaani ndani ya ekari moja Isaka anavuna magunia mangapi? 100. Angalia muujiza. Kwa sababu gani Isaka anapata huo muujiza? Kwa sababu kulikuwa kuna kiapo, kulikuwa kuna agano la Ibrahim. Kwa hiyo Isaka anakuja kuchotwa kwenye lile agano la Ibrahim aliloliwekaga, alafu Isaka anakuja kudumbukia ndani ya lile agano. Si kwa sababu Isaka alikimbilia kwa watumishi, no, kulikuwa kuna agano. Hiyo Zaburi inasemaje? Hiyo 89 Daudi anaoambiwa na Mungu, wazao wako nitawafanya imara milele. Sio leo tu mpaka kesho, mpaka na milele. Ui. Nitoke hapo. Nikasema kwa nini tufanye agano? Na muda wetu nao, lakini twende tu kwanza. Tanipa alama. Viongozi wangu, tanipa alama. Kwa nini tufanye agano? Kwa nini tuwe na umoja na Mungu? Kwa nini? Kwa nini tuwe na umoja na Mungu? Cha kwanza, Mungu anapata uhalali wa kukumiliki na kukufanyia mambo kibao kwenye maisha yako. Unapofanya agano na Mungu, huwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Maana yake unapofanya agano na Mungu, unavunja kile kiagano cha kwanza ulichokuwa nacho, alafu unakuwa na agano na Mungu. Sasa Mungu anapata nafasi ya kukumiliki. Ngoja nikwambie, kuna muda unaweza ukamuomba Mungu, ukaona kama Mungu anijibu. Mbona nimemuomba tu Mungu lakini mbona nimeomba jamani, huu ni mwaka wa 5. Mbona nimeomba Mungu amekaa kimya? Sio kwamba Mungu hakusikii, no. Ni kwa sababu hakumiliki. Hujampa nafasi ya yeye kukumiliki. Umeipa nafasi ya agano lingine likumiliki. Alafu unamuomba Mungu akusaidie. Mungu hakusikii. Mpaka umpe nafasi yeye akumiliki kwanza. Alafu sasa anakufanyia mambo yoyote ambayo unayotaka wewe. Bila kumpa nafasi Mungu ya kukumiliki wewe, anakaa kimya. Akusemesha. Siingilii ndoa za watu. Si uko huko ulipo, sawa? Mimi sifanyi chochote. Ukiona umuhimu wa mimi kuwepo hapa, niite. Yoyote asikiaye, mlango ukiwa unabishwa, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu ataingia. Hujampa nafasi ya kuingia, alafu unamuita, anakaa kimya. Kwa hiyo Mungu, kwa nini tufanye agano? Cha kwanza, Mungu anapata nafasi au kibali cha kukumiliki muda wote na kukufanyia kila kitu kwenye maisha yako. Cha pili, Mungu anakupa urithi wa kiagano ambao Mungu amewaandalia wale wote wanaompenda. Mithali 8:21 anasema niwarithishe mali wale niwapendao. Nafikiri napata kuzijaza hazina zao. Ngoja, Mithali 8:21 nasemaje? Mithali 8:21, Mithali 8:21 nasema hivi. Sema niwarithishe mali wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kwa hiyo Mungu anakurithisha kila kitu kwenye ulimwengu na kujaza hazina zako, mali zako na kila kitu, kama utakubali tu kuweka agano na yeye. Kama tu utakubali kuweka umoja na yeye. Mwili wa Kristo lazima ndani yako awepo Kristo. Akiwepo Kristo, maana yake una umoja na Kristo au una agano na Kristo. Kwa hiyo unapokubali kuweka umoja wa wewe na yeye, anakubali kufanya chochote kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Cha tatu, Mungu anakuangalia na kukumbuka na kukukumbuka na kukuongoza anapolikumbuka agano lako na yeye. Kuna mahali unakuwa unapitia kwenye maisha, una changamoto nyingi, lakini as long as agano lipo, Mungu anakukumbuka. Uchoki, Mwambie tu Mungu, Bwana, kumbuka agano lako mimi na wewe. Niliahidi nitakutumikia na ndicho ninachokifanya. Nimetoka Songwe juzi. Kama umetoka Songwe juzi kumtumikia Mungu kwa wiki mbili nafikiri zilikuwa. Kama huna agano na Mungu usingeenda. Lakini naamini kila mtu alikuwa na agano na Mungu. Sijaenda bure Songwe. Nimeenda nikatumika. Mungu, na biashara yangu inasumbua sumbua, iweke vizuri. Na watoto wangu waweke vizuri. Familia yangu, ndoa yangu iweke vizuri. Ndio maana ninaenda kukutumikia. Nimeacha kila kitu, nimekufuata. Sababu kwako kuna uzima. Petro anaongea na Yesu. Yesu anamwambia tuende wapi? Tuondoke tuende wapi sasa? Kwako kuna uzima. Bwana Yesu atusaidie. Unapoweka agano na Mungu, Mungu anakuongoza. Mwanzo 26:3. Mwanzo 26:3. Mwanzo 26:3. Mungu anakuangalia na kukumbuka agano na anakuongoza. Anasemaje? Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, nami nitakupa wewe na uzao wako nchi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Anaongea na Isaka. Anamwambia wewe kaa huko ugenini, nami nitakuwa pamoja nawe. Kila chochote ambacho utakifanya mimi nitakibariki. Kwa sababu gani? Si nitakubariki kwa sababu wewe Isaka eti ni nani? Ah, no, nitakubariki kwa sababu kulikuwa kuna kiapo, kuna agano cha mimi na Ibrahim. Huoni nikisema hivi nitakuwa sawa kwamba watoto wako Mungu itafika hatua atawabariki na kuwaongezea kila wanachokifanya, atawabariki. Si kwa sababu tu atawabariki, no, kwa sababu leo uliingia kiapo au agano la wewe na Mungu na watoto wako. Kuna mtu hajanielewa. Nasema hivi, Isaka anaambiwa na Mungu kwamba wewe kaa huko huko, nitakumbuka kila kitu ambacho utakifanya. Maana yake ni kwamba kuna agano lilikuwepo, anasema nitafanya imara kiapo. Kiapo ni agano lililofanya mimi na Ibrahim ambaye alikuwa ni baba yako. Maana yake Ibrahim alikuweka kwenye mikono safi ya Mungu ya agano. Maana yake sasa na wewe watoto wako ulioko nao, kama ulikuwa hujawekea agano, naamini kila mtu analo, lakini endelea kuliimarisha ile agano. Maana yake miaka ya mbeleni utakapo watoto wako watakapokuwa peke yao, sasa itakufika hatua Mungu atawafanyia kila atakachowafanyia. Kwa sababu gani? Si kwa sababu tu Mungu anafanyaga, kwa sababu kulikuwa kuna imara, kiapo imara cha wewe na yeye. Bwana Yesu atusaidie. Mwambie hata kwenye ndoa Mungu anakumbukaga agano. Mimi sina ndoa. Mimi sijaoa bado. Bado nina miaka michache mbele, mingi mingi kidogo. Lakini Mungu atanisaidia. Mungu atanisaidia. Bado. Lakini nitafika. Amen. Nikamwambia hata kwenye ndoa Mungu anakumbukaga agano. Nikamwambia hivi, kauliza watu siku ile mnavyoingia kwenye ndoa mna agano gani nyie wawili na Mungu? Hebu jiulize tu wewe na mke wako kabla hamjaingia kwenye ndoa. Maana ni kabla hamjaingia kwenye ndoa mlimwahidi nini Mungu? Nikamwambia ndio maana siku hizi tunasikia sasa. Tunasikia huko, huo familia zimegombana, baba na mama hawaelewani, wanabutuana tu kila siku, kila siku ni vita, maneno, huyu akigeukia upande wa huku na huyu anageukia upande wa huku. Hamna usiniguse mguu na usiniguse mguu, kila mtu kivyake vyake. Wengine hata hawakai kwenye chumba kimoja. Nikamwambia hakikisha unapotaka kuingia kwenye ndoa au ulipo kwenye ndoa, hakikisha una agano na Mungu. Nikamwambia kumchunga, nafahamu siko kwenye ndoa lakini nafahamu kuna vitu tu tutafahamu tu, sababu si nimeambia sasa hivi dunia yetu ni tofauti na ya kwenu. Kwa kuna vitu tu tutafahamu. Kumchunga mwanamke au kumchunga mwanaume ni kazi kidogo, ni kazi, ni kazi, kazi, sababu sisi ni binadamu. Eti kila saa mke wangu alo alo, yuko wapi? Yuko kwenye daladala. Haya, mwambie dereva avute mafuta nisikie kweli yuko kwenye daladala. Ni kazi. Uko nyumbani, niko nyumbani, gonga gonga vikombe, gonga gonga. Ni kazi. Nikamwambia no, sasa kwa sababu hamna agano, kila siku tu mtaishia kubutuana kubutuana kubutuana. No, sasa ingia kwenye ndoa lakini una agano. Mwambie Mungu, mimi naingia kwenye ndoa, mambo ni mengi na mambo ni mengi na mambo ni mengi, changamoto pia ni nyingi. Sasa sisi tumeingia kwenye ndoa, tutakufanyia 1 2 3 4. Mwenzako akitoka, kumbuka agano, mrudishe. La sivyo mtabaki mkibutuana tu. Nikamwambia yale madawati ya nini yanaitwa? Ya kijinsia au ni nini? Ya kijinsia yamewekwa Kwamba serikali nao wana akili za kithiolojia, yamewekwa madhubuti kwa watu wasio na agano na Mungu, na ndoa zao hazina agano na Mungu. Ndio maana mkawekewa yale madawati ya kijinsia, sio mkawekewa samani, wakawekewa. No covenant, hamna agano lolote la wewe na Mungu. Ndio maana yako yale madawati. Kwa yale madawati natakiwa kwa pale chini waweke mabano, waandike special kwa watu ambao hawana agano. Usipokuwa na agano mtabutuana mpaka milele. Ukiwa na agano, na mimi namuomba Mungu, ni changamoto. Naongea tu hapa mbele lakini ni changamoto najua. Lakini namuomba Mungu nitakapofika, Mungu anipe niweke agano kubwa, alafu nitakuwa nanihuisha ili anisaidie. Kwa sababu nisipofanya hivyo, siwezi nikampiga sasa, nimpige mimi sio bondia. Nimpige sasa, nimpige ili iweje? Tapigana mpaka lini? Hauna umoja na Mungu, hauna agano naye. Tapigana mpaka lini? Hamna chochote kitakachokuwa kimetengenezwa. Ukiwa na agano na Mungu, kwa nini tufanye agano na Mungu? Pointi ya nne hiyo, Mungu anakufungulia milango iliyofungwa, ambao milango yako imebeba majira ya maisha yako. Unapokuwa na agano na Mungu, Mungu anakufungulia milango iliyofungwa, na milango iliyofungwa ndio imebeba majira ya maisha yako. Watu wengi wanapotea kwenye ulimwengu huu kwa sababu hawatambui majira. Baba yangu, asante, nimekuona sana. Nilikuwa na load kidogo, nimekuona nafikiri kanisa kuu Christ. Ni wewe, si ndio? Au nimechanganya? Baba yangu, baba mchungaji. Amen, asante. Asante. Samahani kidogo, nimelodi tu kwamba nimemwona wapi mchungaji. Kwa hiyo nimekumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na tuendelee. Tumeishia kwenye majira. Mungu anakufungulia milango iliyobeba majira au matukio kwenye maisha yako. Kwambia watu wengi siku hizi wanapotea kwa sababu hawajui majira. Kuna siku nilikuwa nafikiri natoka mjini narudi nyumbani. Nikafika hapa Philips. Nikakutana na wamama, ni kitu kidogo cha kukera. Wamevaa vinguo vya ajabu. Na mama ni watu wazima. Sijui miaka yao, lakini wale ni zaidi ya 40, zaidi ya 40. Wamevaa vinguo vya ajabu ajabu. Ukimwangalia unatamani hadi uchomoe mkanda umtandike, lakini ndio hivyo huwezi. Mungu nisamehe. Sasa hayo ni matokeo ya kutokutambua majira. Majira ya kulala wewe uko shambani. Majira ya kuwa shambani wewe unakunywa soda. Ni matatizo. Usipotambua majira yako ni matatizo. Yesu alipokuja ulimwenguni alikuwa anazunguka na wanafunzi wake muda mrefu tu, alikuwa anatembea nao, alikaa nao, alipata nafasi ya kuzunguka nao. Leo twende wapi? Twende mjini, tunaenda mjini. Kesho twende wapi? Twende Mianzini, tunaenda. Kesho kutwa twende Njiro, tunaenda. Wanafurahi, wanakula mikate, wanakunywa na divai, wanafurahi pamoja kwa amani na kwa furaha. Lakini Yesu huyo huyo alikuwa anafurahi na wanafunzi wake, alikuwa na majira ya msalaba, ya machozi. Watu wengi wanapoingia kwenye majira ya machozi ndio wanapotoka kwenye umoja na Kristo. Nasema hivi, kuna majira, nimeweka majira mawili. Muda huu naombeni mnipe alama tafadhali. Majira mawili. Majira ya kwanza ni majira ya ulimwengu wa roho na mengine ya ulimwengu wa mwili. Hem, tupite na ya ulimwengu wa roho chap chap. Lango la majira yako. Sorry, nisameheni. Nilikuwa naongelea malango. Sasa aina za malango ndio kuna malango ya ulimwengu wa roho na malango ya ulimwengu wa mwili. Hapo mnisamehe. Nilikuwa naongelea, nimesema Mungu anakufungulia milango kwenye ile pointi ya 4. Mungu anakufungulia milango. Alafu sasa kuna milango ya aina mbili, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. La kwanza, lango la ulimwengu wa roho, kuna lango la majira, ndio lango la kwanza, majira. Sasa haya lango la majira, hili lango la majira limebeba matukio ya kimungu katika maisha yako. Kila kitu kina majira yake. Kuna wakati wa huzuni na wakati wa furaha. Kila kitu kina majira yake. Usidharau majira ya mtu au usijidharau unapokuwa kwenye majira au kwenye nyakati za chini. Na kwenye zile nyakati za chini ndizo nyakati muhimu sana ambazo unamhitaji Mungu kwenye maisha yako kuliko zile nyakati unazokuwa na furaha. Niamini mimi, nyakati ambazo unakuwa na huzuni na kulia ndio nyakati kubwa ambazo unamhitaji Mungu. Usipoangalia Utakuwa unakimbia leo uko Njiro, kesho uko Kisongo. Wapi tena napajua, kesho kutwa uko sijui. Utakuwa unazunguka tu wewe kila siku, kila mahali ni kwako, kila mahali ni kwako. Kwa sababu gani? Haujui majira yako. Haujui kwamba juzi biashara yangu ilikuwa inacheza kwenye mtaji mkubwa, ilikuwa inaenda mpaka milioni 2. Hayo ni majira ya furaha, au ni majira ambayo nitakuwa na furahi kwenye biashara yangu. Alafu kesho kutwa biashara yangu itashuka, itashuka hata mpaka 500,000. Ah, aisee, hii biashara imepungua. Hii hela gani sasa? Nilikuwa napata 200,000 mpaka 500,000. I mean, nilikuwa napata milioni 2 mpaka 500,000. Imeshuka sana. Ni nini hichi? Nini hichi kinatokea? Ni majira. Unapokuwa na umoja na Mungu, atakupa nafasi ya wewe kujua kwamba uko kwenye majira gani. Na unapokuwa kwenye majira ya chini, ndio nafasi ambayo shetani anapataga nafasi kubwa sana kukuadhibu au kukuchukua. Ana take over you shetani. Anapata nafasi kubwa sana ya kumsogeza sogeza Mungu pembeni yako. Unapokuwa kwenye majira ya chini, muombe sana Mungu akupe kutambua majira yako. Bwana Yesu akusaidie. Bwana Yesu akusaidie. Muombe sana Mungu akupe kutambua majira yako. Kuna majira ya chini na kuna majira ya juu. Unapokuwa kwenye majira ya juu utakuwa na furaha sana. Unapoingia kwenye majira ya msalaba, mwambie Mungu akusaidie. Yusufu anapitia majira na ndugu zake ambao ni ndugu zake wamezaliwa pamoja. Yusufu ni damu moja, baba ni mmoja. Yusufu anapitia hatua, yuko na ndugu zake, wanaenda wanamtupa shimoni, wanamrarulia rarulia nguo zake, wanampaka paka damu kwamba huyu amefanya nini. Ni majira. Kwa kuna majira kwenye maisha yako, watu watakurarulia rarulia vazi lako, vazi ni ule utambulisho. Kwa kuna watu ambao watakuchana chana, watakuchana chana, watakuondolea ule utambulisho wako, watakuvuruga kabisa. Hayo ni majira. Ndio maana Yusufu ilifika muda akachaniwa chaniwa vazi lake, akatumbukizwa kule shimoni. Kuna watu watakuchania vazi, watakutumbukiza na shimoni ili tu ukae kule ndani usiibuke. Hayo ni majira. Lakini Yusufu huyo huyo anakuja kutolewa na baadaye anakuja kuwa waziri mkuu. Maanake majira yako majira ya kuharibiwa, lakini yako majira ya kuneemeka tena. Unapokuwa na umoja na Mungu atakupa kutambua kwamba haya majira ni ya chini ya kuraruliwa vazi lako, lakini yako majira ambayo Mungu atakunyenyua na kukuinua, alafu utaenda kuwa waziri mkuu tena. Bwana Yesu atusaidie. Majira. Majira. Tambua majira yako. Unapokuwa na umoja na mwili wa Kristo, atakusaidia kutambua majira yako. Majira. Usipotambua majira yako ni mbaya. Nini kinatokea lango lako likifunguka? Malizia malizia huko. Malizia malizia huko. Nini kinatokea lango lako likifunguka? Cha kwanza, Mungu anaondoa alama za mipaka. Mipaka iliyowekwa katika ulimwengu wa roho na wa mwili pia. Majira. Nini kinatokea lango lako la majira likifunguka? Mungu anakuondolea mipaka ambayo ulikuwa umewekewa kwenye maisha yako. Mungu anaiondoa ile mipaka. Mungu anaiondoa. Mungu anaiondoa. Majira yako yatakapofunguka, Mungu anaiondoa mipaka ambayo unakuwa umewekewa kwenye maisha yako. Isaya 54:3 anasemaje? Anasema hivi, Isaya 54:3. Isaya 54:3 anasemaje? Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Utaenea, utaenea, utaenea. Sheria ya kimbingu au sheria ya kimungu ni kuenea, sio kuwepo sehemu moja. Sio kuwepo sehemu moja hivi. Umezaliwa Kilimanjaro, nenda kaenea Arusha, uwe una kiwanja. Tukienda Dar es Salaam tukukute una duka. Tukienda Mwanza tukukute una kibanda cha maziwa au cha nini. Tukienda wapi tukukute umeenea. Ndio sheria ya kimbingu. Ukiona uenei, ujue una mpaka. Na ujue majira yako yana shida. Agano lako, umoja wako na Mungu una shida, umewekewa mpaka. Na mtu ambaye amewekewa mipaka anafanana vipi? Kila ambacho anataka kukifanya kwenye maisha yake kinashindikana. Mwaka jana nimewaza nifungue biashara. Hii mwezi wa sita nilifungua hizi biashara. Biashara gani? Nilikuwa naagiza vitenge ili nisambaze vitenge vyangu hizi kwa watu huku, niwasambazie. Kitenge kimoja nauza 25,000 au 30,000 na kisia tu. Kwa hiyo nikafungua, hey, ikawaje? Nikakaa kama miezi miwili mitatu. Ah, ile biashara bwana Unakipata, unaanza kukifanya hicho kitu, unafanya wewe, unafanya, inafika miezi mitatu minne, kinakufa. Kile kitu mipaka ukui. Kila siku uko pale pale, unaanzisha kitu kinakufa, unaanzisha kitu kinakufa. Sio sheria ya kimungu. Ayubu 22:8. Yaani nikimbie kabisa. Ayubu 22:28. Ndio nitamalizia pointi mbili hapa. Ayubu 22. Ayubu 22 28. 22:28. Anasema nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Anasema pale juu, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Maanake utakusudia neno litathibitika, maanake kila utakachokikusudia kitafanikiwa. Kwa nini unafanya kisifanikiwe? Una mpaka. Mungu hataki ukusudie kitu kisifanikiwe, anataka ukusudie kitu alafu kifanikiwe. Wewe unafanya kitu hakifanikiwi. Kwa sababu gani? Una mpaka. Ngoja nitoke hapo. Dalili nyingine ya kuwa na mpaka, ndio nafikiri ndio point ya mwisho hii. Sina point nyingine. Ndio ya mwisho kwa leo, maana ningepiga pote sitamaliza. Kwa hiyo acha nimalizie hapo. Dalili nyingine ya kukaa ya kuonyesha kwamba maisha yako yana mpaka. Yana mpaka. Maanake kukaa muda mrefu kwenye muonekano wa aina moja tu, haubadiliki, hausogei, uko pale pale kila siku, uko vile vile, hubadiliki. Tulivyokuona mwaka juzi 2015, tunavyokuona leo mwaka 2024, uko vile vile, hubadiliki, uko vile vile, no changes, hubadiliki, hubadiliki. Juzi nilikuwa nimechomekea kanisani, nikamwambia namshukuru hata Mungu, mimi hata nimebadilika. Maana zamani hata nilikuwa kuchomekea siwezi, hata shati haiwezi kukaa hata kwenye kiuno. Lakini leo naweza hata nikachomekea, hata nikaonekana ni mtu na mimi. Nimebadilika. Siko vile vile. Hata kama sina shati la gharama, lakini hata ile lolo niloko nalo, nachomekea naonekana hata na mimi ni mtu basi. Nimebadilika. Sasa hapo nimeongelea tu kwa mfano ka ajabu ajabu. Nataka nikupitishe kwenye kitu ambacho uko kila siku pale pale usogei. Biashara yako ilivyokuwaga mtaji wake 2015, mtaji wake ulikuwa ni milioni 1 hiyo, na leo ni 2024. Mtaji wako ni milioni 1 ile ile. Una mpaka. Ukui. Uko pale pale. Ngoja tuone kuhusu wana wa Israeli dakika 3. Kuhusu wana wa Israeli. Tufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kuonyesha kitu pale kuhusu mpaka. Torati. Torati. Badiliki. Uko vile vile. Vile vile. Badiliki. Huo ni mpaka. Unapokuwa na umoja na Mungu, unapokuwa na agano na Mungu, Mungu anataka ubadilike. Torati 1:46. Torati 1:46 anasemaje? Ndipo mkakaa Kadesh siku nyingi kwa kadiri ya hizo siku mlizokaa. Ndipo mkakaa Kadesh siku nyingi kwa kadri ya hizo siku mlizokaa. Turudi Hesabu. Huo mstari ushikilie hapo hapo, usitoke. Aya, nenda tukimbilia Hesabu pale chap, alafu tunakuja hapo Kadesh. Rudia pale Hesabu. Hesabu ngapi? 14 mpaka 21. Ui, ngoja niende chap chap. Hesabu 14 mpaka 21. Anasema kisha Musa akatuma wajumbe kutoka Kadesh wamwendee mfalme wa Edom na kusema, ndugu yako Israeli asema, wewe wazijua taabu zote zilizotupata, jinsi baba zetu walivyoteremkia Misri, nasi tulikaa Misri muda mwingi, nao Wamisri walitutenda vibaya sana na baba zetu pia. Tena tulipomlilia Bwana akasikia sauti zetu, akatuma malaika na kututoa kutoka Misri, nasi tuko hapa Kadesh, ndio mpakani mwako wa mwisho. Tafadhali utupe ruhusa tupite katika nchi yako. Hatutapita katika mashamba wala katika mashamba ya mizabibu, wala hatutakunywa maji ya visimani. Tutaifuata njia kuu ya mfalme, tusigeuke kwenda upande wa kuume wala upande wa kushoto, hata tutakapopita mpaka wako. Edom akamwambia, hutapita katika nchi yangu, nisije nikakutokea kupigana nawe kwa upanga. Wana wa Israeli wakamwambia, tutakwea kwa njia kuu, tena kama tukinywa maji yako, mimi na wanyama wangu na mifugo, ndipo nitakulipa thamani yake. Nipe ruhusa nipite kwa miguu yangu, wala sitaki neno lingine lolote. Akamwambia, utapita katika nchi yangu. Kisha Edom akamtokea ili kupigana naye na watu wengi na kwa mkono wa nguvu. Basi hivyo Edom akakataa kumpa Israeli ruhusa kupita katika mipaka yake, na hivyo Israeli akageuka na kumwacha.
Kumbuka, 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 tunamalizia hapa. Kumbuka, Mungu anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri, anataka kuwapeleka Kanaani. Hicho ni cha kwanza. Anawatoa Misri, anawapeleka Kanaani. Hicho ni cha kwanza. Maanake safari ya wana wa Israeli tunatembea, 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 lengo letu ni Kanaani. Na Mungu amekuweka kwenye ulimwengu, kuna Kanaani yako ambayo amekuwekea uifikie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna Kanaani yako ambayo amekuwekea uifikie. Wana wa Israeli wanatembea, wanakutana na Edom pale Kadesh. Wanakutana na yule mfalme Edom, anawashikilia, anawaambia no, hakuna kutoka hapa, takaa hapa hapa. Ndipo mkakaa Kadesh kwa siku nyingi. Lakini Mungu hakutaka wana wa Israeli waende wakaishie Kadesh. Alitaka watoke Misri waende Kanaani. Wanapita, wanashikiliwa na Edom, wanashikiliwa Kadesh na yule mfalme Edom. Maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo wana wa Israeli walitakiwa kuvifanya ili watoke pale. Lakini nawe kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo Mungu amekuwekea, kuna baraka ambazo ziko kule mbele Kanaani yako sasa, ambayo Mungu amekuwekea na anataka ufike, lakini hufikagi, umeshikiliwa tu, utoki, uko Kadesh kama wana wa Israeli. Mungu anataka watoke Kadesh, watoke Kadesh, watoke, wasikae, sio watoke, wasikae kabisa, kwa sababu pale tu ni njia. Wanamwambia yule mfalme, yule Edom, wanamwambia tunaomba tu, hatutapita kwenye mashamba yako ya mizabibu, no, tutapita njia kuu, tutatumia njia kuu, tunaomba turuhusu tu tuvuke tuende Kanaani, maana safari yetu sio kuishia hapa, no, safari yetu ni ya kwenda Kanaani. Umetushikilia hapa, hatutaki kukaa hapa, tunaomba tu tuvuke. Anamwambia mpiti, kaeni hapa. Ndipo wakakaa Kadesh. Hiyo sasa, hiyo Torati 1:46. Ndipo mkakaa Kadesh siku nyingi, kwa kadri ya hizo siku mlizokaa. Mungu hakutaka wakae Kadesh, no, alitaka waende Kanaani. Kuna vitu kwenye maisha yako uko stagnant, umekaa pale pale stagnant, hubadiliki, uko pale pale Kadesh. Inafika hatua sasa, mwambie Bwana akutoe Kadesh akupeleke Kanaani. Atakutoaje? Mpaka uwe na umoja naye, mpaka uwe na agano naye. Ndicho tunachojifunza leo. Lazima uwe na agano na Mungu, utoke. Kuna mafanikio ambayo unatakiwa kuyafikia. Hiyo biashara yako sasa hivi ilivyo, sio level yake. Hayo mashamba yako ambayo unavuna sasa hivi sio level yako. No, uko Kadesh, uko Kadesh, umeshikiliwa tu pale, ubadiliki, usogei, ufanye chochote. Mwambie Bwana, mimi imefika hatua sasa nataka nitoke Kadesh, nishike njia kuu, niende Kanaani. Na sitakaa tena kwa sababu nimeshatambua kinachoniweka Kadesh ni nini. Sasa ninaibuka, ninatoka Kadesh. Sikai tena Kadesh hapa nilipo. No, safari yangu ni ya Kanaani kwenye mafanikio ambayo umeniahidia na nitafika tu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana akusaidie usikae Kadesh. Akutoe, akupeleke pale kwenye mafanikio yako. Yako mambo mengi ambayo Mungu amekupangia kwenye maisha yako. Mungu akusaidie uyafikie katika jina la Yesu. Tumejifunza kuhusu umoja, na mimi kwenye umoja niliona niingize na neno la agano kidogo. Nilichukua kapande kadogo ka agano, nikasema huwezi kuwa na umoja na Mungu bila kuwa na agano na Mungu. Lazima kwanza uwe na agano na Mungu, alafu ndio uwe na umoja na Mungu. Mungu akusaidie kuimarisha umoja wako siku zote na siku zote na siku zote. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Amen. Tutaomba kwa dakika 2.